Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Tunafahamu kwamba Yanga wameweza kumalizana na Ken Gold na sasa wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya KMC katika siku ya Jumapili. Lakini nina taarifa kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa juu ya mchezaji, nazungumzia Jean Othos Baleke. Taarifa kuhusiana na kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans imekaaje, ninayo hapa. Lakini taarifa kuhusiana na majibu ya Fei Toto alipoulizwa kwa siku ya jana kuhusiana na dili lake na klabu ya Yanga limefikia wapi, ameweza kutoa majibu yake yote hapa hapa. Sasa kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Bana, twende moja kwa moja kwenye kile ambacho ungepaswa kuweza kukisikia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mara baada ya kuweza kupata alama moja, alama tatu na goli moja katika mchezo huo. Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema ya kwamba nyuma mwiko bwana, umemfunga Ken Gold goli moja na kumdhulumu goli lake. Badala ya kuzungumza na mashabiki juu ya ushindi wenu wa Mazabe, mnaanza kuwashambulia wachambuzi na kuinanga Simba. Mtafikiri mmecheza na timu ya wachambuzi au mmecheza na Simba Sport Club. Nilichogundua, vijana wanakosa communication skills na hawawezi kusimamia ajenda zao au kuzungumza yao mpaka waihusishe Simba au wamlaumu mtu. Unaona bana, akiweza kuachana maafisa habari wa klabu ya Young Africans ambao ni Ally Kamwe. Baada ya ushindi kuifungia Yanga goli pekee la ushindi katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold hapo jana, beki Ibrahim Bacca amesema huu ni mwanzo tu, kwani msimu huu amejiwekea malengo makubwa. Bacca alifunga bao hilo dakika 13 akimaliza mpira wa adhabu uliopigwa na Stephane Aziz Ki ambaye ameandikisha assist yake ya pili msimu huu. Nafurahi nimefunga timu yangu bao la ushindi siku ya leo. Mchezo ulikuwa mgumu lakini muhimu kwetu, tumefanikiwa kuibuka na ushindi. Huu ni mwanzo tu. Msimu huu nina target ya kuwania kiatu cha dhahabu, hakuna kisichowezekana, alitamba Bacca baada ya kupewa taarifa kuwa wanaongoza kwa ufungaji bora msimu huu wana mabao mawili. Bao alilofunga Bacca jana limeingia katika vitabu vya kumbukumbu, kwani hilo ni bao lake la kwanza tangu alipojiunga na Yanga misimu mitatu iliyopita. Unaona bana, ndio ameweza kufunga bao lake hilo, unaona bana, ambalo limeweza kudumu kwa dakika zote 90. Licha ya kufunga mabao 6 dhidi ya Ethiopia kwenye uwanja wa Amani Zanzibar katika mchezo wa jana, tatizo la kupoteza nafasi kwa washambuliaji wa Yanga lilionekana kujirudia, huku Mzize akionekana kinara kwa jana, mbali na Clatous Chama na Aziz Ki. Yanga imerejea Dar es Salaam kujiandaa na mchezo utakaopigwa wikendi hii dhidi ya KMC, watu wakisema ya kwamba tatizo limeweza kujirudia kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kukosa magoli kama ilivyokuwa kawaida katika michezo ya nyuma hapo ambayo iliyopita, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kujitokeza, ambapo uliweza kushuhudia hilo ambapo wengi walikuwa wakiweza kuzungumza.
Mambo mengi kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa. Baleke hakuwa chaguo la kocha na ndio maana haonekani uwanjani. Unaona bana, katika zile sajili ambazo zilizoweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, inaonekana Baleke hakuwa sehemu ya mipango ya kocha kwa kile kinachoonekana. Naweza kusema Baleke hakuwa chaguo la kocha kimtazamo, japo msemaji wa Yanga anawaaminisha kuhusu vibali vya Baleke, lakini mbona imekaribia mwezi sasa na Shadrack Boka ameshavipata. Wai kwa Baleke imekuwa ni ngumu. Baleke alikasajiliwa na Yanga lengo la kuwakomoa Simba kama ilivyo kwa Chama. Baleke kwa sasa ameshashuka kiwango, ana ubora ule ambao alikuwa nao enzi yuko Simba. Yanga wanajitahidi kujificha kwenye mwamvuli wa vibali vya Baleke, sijui havijakamilika, wengi wakidai hivyo. Lakini kiukweli TP Mazembe hawezi kukuachia mchezaji mzuri kizembe. Mimi nawaambia kwa Baleke Yanga kapigwa kitu kizito. Baleke ana movement kabisa, yani magoli yake huwa ya kubahatisha sana. Mara nyingi anakaa sana kwenye box, hawezi kukaa na mpira mguuni, akuwa kukimbia. Ili nilikuwa nasubiri sasa. Gamondi mwenyewe kasema amuelewi kwamba Jean Baleke kwa sasa ndani ya kikosi chake. Kwa hiyo Dube na Mzize wanakizi mfumo wangu kuliko Jean Othos Baleke. Si maneno yangu bali maneno ya kocha Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, akiweza kutoa ufafanuzi kwa nini Baleke haonekani uwanjani kwa sasa, licha ya kwamba ikidaiwa kwamba vibali tayari vimeshaweza kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya TP Mazembe ambao ndo alikuwa anamsimamia mchezaji huyo. Kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amesema inampa ugumu kumchezesha mshambuliaji Jean Baleke kwa sababu itampasa amtoe Clement Mzize au Prince Dube. Gamondi amesema anajua uwezo wa Baleke, lakini kwa sasa Prince Dube na Clement Mzize wanakizi mahitaji yake katika mfumo wake kuliko Baleke ambaye bado ni mgeni na anahitaji kuujua mfumo na sio kitu rahisi. Anajisikia vibaya kuto mchezesha Baleke. Kwa hiyo mpaka pale ambapo atakapoweza kusoma mfumo na kuweza kuingia katika mfumo, pengine kocha Miguel Gamondi anaweza kumpa nafasi ndani ya kikosi chake, kutokana na anaona kabisa kwamba Baleke haingii katika mifumo yake ile ambayo alikuwa akiweza yeye kuhitaji. Baleke anaendelea na mazoezi kama kawaida ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na amekuwa akihudhuria mazoezi kama kawaida na ameonekana katika michezo ambayo imechezwa na klabu ya Yanga licha ya kutoweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba Baleke anapitia wakati mgumu kweli kweli kutokana na kauli ya kocha Miguel Gamondi kwamba kuna wakati binadamu namuonea huruma Baleke kwa sababu ili acheze inabidi nimweke nje Mzize na Dube, na hata kama akifunga goli 10 haiwezi kuwa rahisi tu, kwa sababu pengine Mzize na Dube wananipa zaidi kwenye mahitaji yangu ya mfumo kuliko Baleke. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo kocha Miguel